It's long time no see you.
Yeah, ni miaka 4 sasa hatujaonana. Naona mambo sio mabaya mwanasheria.
Hata kwako Madam Captain au Kamanda. Vipi, upo daa hii?
Hapana, nilitoka kidogo. Kuna kozi nilienda kusoma. Hivyo nina wiki kama 2 hivi toka nirudi.
Unazidi kupendeza by the way.
Asante. Vipi maisha? Una watoto tayari?
No, bado sijaoa. Vipi kuhusu wewe?
Bado.
Ina maana upo single?
Yeah, niko busy na kazi kwa sasa.
Oh, vizuri.
Vizuri mimi kuwa single?
Ndio, ili watu kama sisi ambao tupo single tupate nafasi.
Hujaachaga tu mambo yako.
Naanzaje kubadilika? Na the way ulivyokuwa natural unavutia kabisa.
A switch of love, a switch of love, love, love.
Nimechoka.
Pole na uchovu wa safari, ila afadhali umekuja, maana nilikuwa sielewi nifanye nini.
Kuna nini tena?
Sio shemeji yako. Can you imagine mali zote zimeandikwa jina la Tony?
Zote?
Ndiyo. Yaani hapa ninavyokuambia nimevurugwa hatari. Unakumbuka tulivyomuua mke wake na tulivyoenda kumtupa mtoto kule polini? Mimi nilihisi kila kitu kimeishia hapo. Lakini juzi nakuja kuangalia document nakuta urithi wote, mali zote zimeandikwa jina la Tony. Shoga, nilihisi kuchanganyikiwa.
Mbona sasa makubwa? Kwa hiyo tunafanyaje?
Ila inabidi tuandae plan B. Kwa sababu gani? Yeye yupo kwenye harakati za kumtafuta Tony. Kwa hiyo iwapo Tony akipatikana tu, mimi na mwanangu ujue tutaambulia patupu.
Tayari mimi nina wazo.
Wazo gani?
Mungu wangu, nisamehe sana mdogo wangu, haikuwa dhamira yangu, sikutaka mambo yafike kote huko.
Tami, nataka kuuliza kwa mara ya mwisho. Una uhakika uhusiki na kifo cha Muna?
Mume wangu, hata kama nilikuwa na tofauti kiasi gani na mdogo wangu, lakini yule atabaki kuwa ndugu yangu. Naanzaje kumfanyia hivyo?
Natumaini umeongea ukweli. Ila kama unadanganya, kazi kwako, kwa sababu kesi bado inafanyia uchunguzi. Na kama kuna chochote ambacho unakifahamu, ni heri ukaniambia mapema, nijue jinsi gani naweza kukusaidia. Ila ukiendelea kuficha, itakula kwako.
Basa, naomba uniamini.
Ndiyo, namfahamu Muna. Vipi, wewe unafuatilia kesi yake?
Ndiyo, na nilishangaa kuona kuwa mna mawasiliano ya mara kwa mara baada ya kufanya uchunguzi kwenye simu yake.
Ukaribu wangu mimi na Muna Ni kwa sababu ni mwanasheria wa shemeji yake, au tuseme mwanasheria wa familia yao, na hii ilitokana kwa sababu ya issue fulani za kifamilia zilitokea.
Ishu gani hiyo?
Sasa ni mambo ya kifamilia.
Hapana, wewe niambie, inaweza kunisaidia katika kutatua hii kesi.
Okay, kuna siku moja Pasa alirudi nyumbani akiwa amelewa, na kwa bahati mbaya alifanya mapenzi na Muna bila kujua, na hiyo issue ilileta mgogoro mkubwa sana kwenye familia yao, na mpaka kufikia Muna anafariki alikuwa na ujauzito wa Pasala.
Kumbe ndivyo ilivyo.
Yeah.
Lakini hapo kwenye ujauzito nahisi sio kweli, kwa sababu mwili wa Muna ulipofanyiwa uchunguzi hakuna ripoti yoyote iliyorudi kama alikuwa ni mjamzito.
What? Seriously? Inamaanisha alikuwa anadanganya?
Huenda.
Vipi tena? Mbona huyu amekuja na mabegi kama muhamiaji?
Umeanza. Hebu mengine yakupite. Kingu, twende ndani.
Yaani Kulu anatoka, Doto anaingia. Huyu anaingia leo, kesho kutwa naye anatoka tajiri kama kaka yake. Siwezi kukubali.
Kingu, karibu.
Asante dada Hawa.
Hawa, Abi ameenda mkoani, hivyo tutakuwa na Kingu mpaka pale atakaporudi.
Sawa, haina shida. Hata hivyo nilikuwa natoka mara moja.
Sawa.
Kingu, karibu sana. Natoka kidogo, nitakukuta mdogo wangu.
Sawa dada, hakuna shida.
Aya, sawa.
Basi usichelewe kurudi.
Nakuja sasa hivi, hata sikawi.
Karibu.
Asante.
Haya, pita ukae.
Thank you. Naona umenipigia simu uko na vibe sana. Vipi, kulikoni?
Leo nimekutana na Daniel. Can you imagine?
Daniel yupi huyo?
Daniel yule wa chuo, shemeji yako.
What? Oh my God. Umekutana naye wapi?
Nimekutana naye ofisini kwake. Sasa hivi amekuwa ni mwanasheria. Yaani sikuamini kabisa.
Wow, hongera sana. Maanake nilikuwa najua ni kiasi gani ulikuwa unampenda. Ila angalia, usije ukawa kama mimi, kama hajaoa, shoga usicheze mbali.
Naanzaje kucheza mbali? Na ameniambia hajaoa. Na hii kesi inayofuatilia yeye ndio ni mwanasheria wa hiyo familia. Kwa hiyo nahisi tutakuwa tunaonana mara kwa mara.
Kama nakuona vile. Haya bwana, ni jambo la heri.
Yaani sikuamini kabisa nilipomuona. Unajua nilipomuona tu Mungu afanya pa. Unajua ni muda mrefu. Yaani sikutegemea kama nitakuja tena kumuona katika maisha yangu. Jamani, yaani nina furaha.
Yaani kweli mapenzi ni hisia.
Tikisa kichwa kidogo.
Bado sijakuelewa.
Unamaanisha yule polisi wa kike unamfahamu?
Ndiyo, na ametoka hapa muda sio mrefu. Mimi naye tuna historia kidogo. Alikuwa mpenzi wangu. Baada ya chuo tukawa tuna umbali na kupoteza mawasiliano. Hivyo ndio ikawa mwisho wetu.
Ama kweli dunia ndogo. Lakini vipi? Kwa nini amekuja kwako? Wewe unahusikaje na kesi ya Muna?
Si unajua mimi na Muna tulikuwa tuna mawasiliano hapa na pale toka tuanze ule mpango wako. Hivyo polisi wanafuatilia mmoja baada ya mwingine. Sasa wale walikuwa karibu na Muna.
Natumaini sijakuweka matatani.
Hapana. Nimemwambia mimi ni mwanasheria wenu na pia kuhusu nchi yote ya Muna kulala na wewe.
Kwa hiyo sasa hivi yule polisi anajua ukweli wote?
Ndiyo maana nimekuita mapema ili kama utaitwa tena kwenye mahojiano wewe funguka ukweli. Kuwa ulala naye kwa bahati mbaya ndipo ugomvi ukaanza kati ya mtu na dada yake.
Basi sawa, nitafanya hivyo.
Kitu kingine, inaonekana Muna hakuwa mjamzito kama tunavyohisi, ila alikuwa anadanganya.
Yaani nilijua tu.
Kaka Abi.
Fina, umebadilika sana. Yaani umekuwa mkubwa, hata ningekutana na wewe njiani nisingeweza kukutambua.
Hata wewe kaka, umebadilika sana.
Basi tuelekee nyumbani.
Kamanda, gari la wale watekaji limepatikana, japo hatujui vijana wapi walipo.
Mmepata picha zao na taarifa za utambulisho wao?
Ndiyo kamanda.
Vizuri. Mwite yule shahidi umuonyeshe hizo picha ili tuwe na uhakika kama hao ndio kweli watekaji.
Sawa. Pia kuna mgeni wako.
Mgeni? Mruhusu aingie. Daniel.
Ndo mimi. Tumeongea mengi ofisini kwangu mpaka nikasahau kuchukua namba yako ya simu.
Kwa umeacha kazi zako kwa ajili ya namba ya simu?
Ya, ni kama bahati kukutana naye tena, hivyo sitaki nipoteze hii bahati.
Okay.
Nahisi nikuache kwanza umalize kazi. Najua utakuwa na shughuli nyingi sana za kufanya. Mimi nitakuwa nje hapo na kusubiri. Leo natamani pajue nyumbani kwako.
Handsome boy.
Thank you.
Ah, Abi ni wewe kweli? Mbona umebadilika sana?
Kawaida mjomba. Vipi huko kijijini, mnaendeleaje?
Ah, kiukweli huku kwetu ni wazima wa heri. Japokuwa ni muda mrefu hujaja nyumbani, mpaka nilianza kupatwa na wasiwasi.
Ni kweli ni muda mrefu sana sijarudi nyumbani, lakini jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuonana tena. Na pia naona Fina amekuwa binti mkubwa sana. Karibuni sasa unaweza kupokea posa.
Ndio, yupo anapambana na elimu.
Ni vizuri, na ndio maana wanasema elimu ni ufunguo wa maisha.
Kaka Abi, karibu tunda.
Asante sana. Haya matunda mjomba nilihamisi sana.
Ah, unajua huku kwetu hicho ni kama chakula. Kwa hiyo kipindi kama hiki matunda kama hayo ni mengi, lakini wewe umetoka mjini, inatakiwa ule ipasavyo.
Asante sana mjomba kwa kunijali. Japo haya matunda mjini hapo, ila kipande kama hicho nauziwa buku.
Na ndio maana wanakwambia mjini shule.
Tayari nimeshakumisi. Vipi mjomba na wengine wa jambo?
Hawajambo wote. Nitakutafuta baadaye. Ngoja kwanza nikawasalimie ndugu na majirani.
Sawa kipenzi, nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Kumbe ulikuwa umefika.
Hivi Suzi, kwa nini hukuwahi kuniambia kuwa upo kwenye mahusiano na Abi wakati tulikuwa tukiongea kwenye simu mara kwa mara, lakini ulinificha?
Nilitaka mahusiano yetu yafike mbali kwanza, alafu ndo niwashirikishe ndugu.
Hapana, unanidanganya. Ulikuwa unajua fika kuwa Abi ni mwanaume ninayempenda, na ndio maana ukaamua kufanya kimya kimya.
Hawa, mimi na wewe ndo tunajua kuwa wewe na Abi hamkuwa kwenye mahusiano, hivyo sioni sababu ya kubishana.
Nampenda, nampenda sana Abi, na dhumuni la kuja Dar ni kuja kumwelezea hisia zangu, lakini umenipokonya.